UMASIKINI NI JARIBU KUBWA, ama tunaweza kuita mtihani. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika hali ya umaskini, hata ulikuwa na barafiki wataanza kukuchomoka umoyo moyo umoyo moya, na hapata kuchomoka bure, wataenda na maneno. Kwanza wataanza, unaona, hakujuaka kuweka, hakujua kufanya hivi. Yaani wale wale uliwasaidia ukawashughulikia, sawa, watakuchomoka juu ya umaskini, wataenda na maneno. Alafu haitoshi, usione vile maskini katika hali yake ya maisha iko anafurumia ndani, anakosa kwa kusemea. Na ndio maana watu leo wengi wanaonekana katika hali ya ukimya. Msizanie kama ni ukimya wa ukimya, lakini ukimya wa maneno ndani ya moyo, ukimya wa unafiki, ukimya wa wivu, ukimya pia hata wa hasira wa wale watu wenyewe wako wanabarikiwa. Ndio maana katika picha ya umaskini tunasikia Biblia ilisema, oh, ni kwepesi ngamia kuingia katika tundu ya sindano kuliko mtajiri kuingia mbinguni. Mimi naongea hivi, hakika maskini hawezi kuingia mbinguni. Hapana, hiyo maskini yenyewe wanasema maskini wa roho, mwenyewe tuko maskini wa mwili hapashe ingia mbinguni, kwa sababu anatembea na vitu vingi ndani yake, na akiona wengine wanabarikiwa kwake hatasema, lakini atabakia ndani. Juu ya nini wale tu, mimi sasa? Unaona, kunakuwa hali mbalimbali yenyewe itakuwa chini chini. Hata kwa kuomba, anaweza kuomba vibaya, sababu hana furaha, na macho itapasha kuona, masikio yanapasha kusikia, tumbo nayo itataka, mwili nao utataka kupata vyenye vinahitajika. Sasa huna nguo, huna chakula, huna nafasi ya kulala, huna franga za kujisaidia, hata huko ndio Mkristo utafanya nini kama uko maskini? Ndio maana tumuombe Mungu atusaidie, atutoshe katika hali ya umaskini, afadhali tuwe wakosefu kuliko kwa maskini. Basi Mungu atuwezeshe tuwe wakosefu na tutoke katika hali ya ukosefu tupande, kwa sababu yote inawezekana.